Kutoka mahakamani katika mwendelezo wa kesi namba 27 ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Ikiwa washtakiwa wote wapo isipokuwa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mwenyewe Sabaya. Upande wa utetezi wameweza kuwasilisha ombi lao
mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha la kuahirishwa kwa kesi hii hadi siku ya Tarehe 4 Novemba mwaka 2021 kwa kuwa mshtakiwa wa kwanza anaumwa, ambapo kwa upande wa Jamhuri pia wameunga mkono ombi hilo, lakini wameomba kuletwa kwa vithibitisho kuonyesha kuwa mshtakiwa wa kwanza alikuwa ni mgonjwa kweli. Aidha,Wakili Moses Mahuna amesema kuwa lengo la mteja lilikuwa ni kesi iendelee hata kama yeye anaumwa, lakini kama watumishi wa mahakama wamekubaliana kesi hiyo isogezwe mbele. Wakili Mahuna amewasilisha cheti cha ugonjwa alichopatiwa na afisa magereza kuonyesha hali ya mshtakiwa wa kwanza na kuongeza kuwa endapo upande wa Jamhuri wanataka kesi iendelee ili kuokoa muda, basi hata wao upande wa utetezi pia wako tayari na mshtakiwa yuko tayari kwa hilo. Kwa upande wa mahakama wamepokea ombi la upande wa utetezi la kuahirishwa kwa kesi hiyo hadi Novemba 4 mwaka 2021 mara baada ya kuridhishwa na cheti cha ugonjwa kilichowasilishwa na upande wa utetezi na watuhumiwa wengine kurudishwa rumande.
Kutoka katika jengo jumuishi la utoaji haki jijini Arusha, jina langu ni Julius Msagati na hii ni Nguruka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, like, comment, lakini pia kushare. Asante.